Mtu sasa. Unaboa mwanangu.
Sasa bora mimi mke wa mtu kuliko wewe. Unachukua miaka 30 jela. Mwanafunzi kabisa, mtoto mbichi. Yaani wewe sijui utaelewa jamhuri ya vijana. Aha.
Mwanafunzi wenyewe ana miaka 20 yuko form 6, kuna kesi gani wakati miaka 18 ameshavuka? Kuna kesi gani ba? Wewe unachukua wake za watu, mshikaji wako sema naye anachukua wake za watu.
Kwa mtu kwani mimi ng'ombe jamani? Kwa mtu angalia wa mtu.
Chuma naangalia na kutu.
Kabisa. Tushatusha wanafunzi ni hatari kwa afya yako. Lakini kwa sababu unajifanya wewe nani? Kwa matoki pensi. Unachukua tu.
Sasa kama miaka 30 mke wa mtu sumu, wewe ngoja watu waje kufanya wanachokijua wao sawa. Lakini mimi nishakwambia humu ndani hauko peke yako. Tumo wote, kila mmoja hatuna uwezo wa kwenda sehemu yoyote.
Wewe bwana usinibabaishe bwana. Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja sawa? Wewe ukichelewa na lako halipo. Ukishakuta mimi mapitoni wewe relax, tulia. Unaweza kunisumbua sumbua.
Juzi mama anachonifanyia ndo naona raha.
Nakufanya hivi.
Hujaona hapa?
Wewe umezidi umalaya kaka yangu. Wewe malaya huyu.
Hata ndugu yangu wachukua wanafunzi miaka 30 utapotea.
Haya, ana wanafunzi.
Kwa mke wa mtu.
Wanafunzi gani na miaka 20?
Ah, sawa, utaenda kueleza jamhuri hivyo.
Sawa. Haina shida.
Kwa bwana mtu mzima mwenzangu.
Na wewe mke wa mtu unaichukua. Ah, wewe mpe support tu. Hizi ndo kazi zenu kuchukua haki za watu.
Ah.
Wewe mpe support, lakini mimi sidili na mimi ninachodili kwamba humu ndani hii nyumba yetu wote ya bibi mkubwa. Wewe ukiingiza asubuhi mimi naingiza jioni.
Babu, hii nyumba ni yangu, yaani mimi ndio kipenzi cha mama. Na msuri mkubwa tu akishafariki, wewe nakufanya ndondocha na baki kwangu.
Wenyewe wamesharogwa kitambo tu. Mimi ndo nimeshakwambia humu ndani hebu mfunge mwanangu.
Wewe ni mshone hapa kaka. Namfumua usijali kaka.
Bwana napita pita ili nikosesha game.
Wewe tulia, hujui kucheza, subiri nikubaruze hapa. Na nakurekodi.
Mimi sitaki tena kuja kwenu, bado twende guest. Mama yako mkali kama nini?
Ah, wewe unipeleke guest. Yaani nitafutie miaka 30 guest. Ah, subutu. Mbona nyumbani ndo kuna usalama, lakini sio guest. Yaani shida ndo ule bonge tu, ule mdogo wangu sijui hata na shida gani. Yaani akiniona mimi nina mipango yangu tu, na yeye anajifanya na mipango yake. Sasa sikia, wewe mama usimuogope. Kwani mama anakaa. Sasa enda kwenye shughuli zake tunapenya penya, kwani nishapenya siku ngapi?
Mimi nimekumiss na pale kwani siwezi kuja, tafuta sehemu nyingine.
Nje ya nyumbani. So umenimiss mami.
Sawa.
Hivi wewe mtoto, nilikuwa nakufuatilia siku nyingi tu, ndio mambo unayoyafanya. Ndio mambo unayoyafanya, msogea hapa, ndio mambo unayoyafanya. Eh?